Na Wizara ya Maji, Usafi na Unyunyiziaji imeshirikiana na shirika la Fresh Life to establish kujaribu kufanya hatua hiyo ya ushirikiano kuzingatia kuhakikisha uwajibikaji na ufanisi wa matumizi ya rasilimali kwa lengo la kuboresha anda humo nchini.
Tupate taarifa hiyo, mtazamaji.
Ni asilimia 29 pekee ya Wakenya wanaoishi katika mazingira safi. Kunanuia kuhakikisha asilimia 60 ya wakazi wa mitaa ya mabanda humu nchini wananufaika na vyoo bora ili kuimarisha mazingira safi na salama ifikapo mwaka 2030.
The number of people, the proportion of people in our informal settlements, in our non-sewered areas with great sanitation. This can help us move ever closer toward that 100%. The Ministry of Water, Sanitation and Irrigation has formalized the target that to reach 100% of people.
Mfumo huo pia unajumuisha usimamizi wa vyoo na matumizi ya maji taka na vyakula vya mifugo miongoni mwa manufaa mengine. Hali kadhalika, mpango huo unajumuisha ushirikishi wa serikali na kutafuta ufadhili katika siku za usoni.
The government some strategies for fecal sludge management. As you might be aware, we are having some project on track, main construction.
They take the waste from our container-based sanitation network, Fresh Life toilets, and treat it along with other organic, recycle it into reused products, namely organic fertilizer, insect-based protein for animal feed, and fuel briquettes.
Ian Muse, Darubini.